William, come here. How are you?
William, come forward. Habari yako?
You? Yes. That's your wife.
Mke wako yuko wapi?
Simama tu hapo.
Just stand where you are.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Kuna safari naona.
There's a journey that I see.
Kuna safari, eh?
Ni sawa, ni kweli unachosema nabii.
Ni kweli nini?
What are you confirming?
Kuna safari ambayo Wachina ameniambia kipindi niko huku kwamba ujiandae, tunatakiwa tusafiri kwenda China. Nikiwa hapa.
The gentleman is confirming.
Yes.
There's a journey that he ought to go to China.
Hii safari ni nzuri sana na ina matokeo mazuri mno.
This is a good journey. It has a good results.
Sawa?
Ndio nabii.
Eh?
Ndio.
Ina matokeo mazuri sana ya kifedha.
It has good results in finances.
Lakini
But
lango lilipofunguka
when the gate was open,
hivi, tunaelewana?
do you understand me?
Na tunaelewana?
Yaani mimi tayari siko hapa, tayari niko kwenye muda ujao.
I'm not here.
Ni kweli kabisa nabii.
I'm in the future time.
Amen. Amen.
Yaani
Right here, as we speak,
hapa ninapozungumza nitaongea kitu ambacho kitakuja kutokea mwezi wa 12 mwaka huu.
I'm speaking of something that
Amen.
Amen nabii.
will come happen on
Amen.
Amen.
December this year.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Ndio nabii.
Amen.
Hii safari ina maana kwamba malango ya kimataifa
This journey has a meaning that international gates
Amen.
inakwenda kufunguka kwa ajili yenu.
are going to open
Amen.
Amen.
Amen nabii.
for your sake.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Lakini
But
kati ya mwezi wa 11 na wa 12 kuna safari mtapanga kuja Moshi.
between the month of November and December, there's a journey that you plan going to Moshi.
Na mtakuja na zawadi nyingi.
You'll come with a lot of gifts.
Ngoja msipige makofi.
Do not clap, wait.
Amen.
Hii safari ina balaa ndani mzee.
This journey has misfortune within it, and you'll come with children.
Na mtakuja na watoto. Sasa hii naongea mwezi wa 12.
I'm talking about the month of December.
Hii safari itakuja kuwaporomosha kimaisha.
It's going to bring you down in life.
Amen.
Amen.
Amen nabii.
Sema Yesu shuka.
Say, Jesus, come.
Usisema amina, wewe niambie nifanyeje?
Don't say amen. Just ask me what to do.
Fanyeje?
Tusaidie nabii.
Amina. Iwe hivyo.
Tusaidie.
Amen means let it be so.
Unaona shetani anavyowinda maisha ya watu, eh?
Amen.
You see how the devil hunts for people's lives.
Ha?
Ni kweli.
Wao wanapanga kuinuka, Mungu anakusudia kuwainua, lakini na wao wameshapanga ya kwao.
They are planning to rise. God purposes to rise them, but they also plan their own.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Eh? Kwa sababu kuna picha ambayo huoni na utaiona kwa sababu anaitwa Prophet Jackson.
Sijui nabii.
There's a picture that you do not
Amen.
Amen.
see, and you'll see it because he is Prophet Jackson.
Amen.
Kuna picha ambayo huyo mama huyo, kuna watu kwenu wanampenda na kuna wengine hawampendi.
There's a picture, that woman.
Ni
There are others
Kweli.
kweli, ni
who love her and
Kweli.
kweli kabisa.
there are others who don't in your
Eh?
Ni kweli
Kweli.
family.
kabisa.
Ni kweli.
They confirm that it's true.
Ni kweli kabisa nabii, hiyo unaongea ni kweli.
Wewe unamtia moyo, wewe usiogope, mimi si ndio mume wako.
You just encourage her.
Ni kweli kabisa.
I am your husband, do not fear.
Ni kweli.
Hicho nachozungumza ni kweli kabisa.
Lakini yeye nafsi yake anaumia.
Ni kweli.
But she's hurting her soul.
Hariziki.
She's not satisfied.
Ni Mungu anamshuhudia hatari iliyoko mbele yake.
God is witnessing to him
Ni kweli kabisa. Hicho ni kweli kabisa nabii.
the dangers that are ahead of her.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hivi kama Mungu ameshaenda mpaka mwezi wa 12, kuna nini ambacho kitashindikana leo?
If God has traveled to the month of December, what will be impossible here today?
Ha? Hebu sema mmiliki wa nyakati na majira yaliyopita, yaliyopo, yajayo, ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli aliye juu ya hii madhabahu.
Say, the one who is a possessor of season and times, of the past, the present, and the future, is God of Abraham, Isaac, and Israel that is upon this altar.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Bahati nzuri sana,
Ndio nabii.
And it's very good.
malaika anayenifunulia hili ni malaika ambaye mmefanya nao agano kwenye hii madhabahu.
The angels that are revealing this is the angel that you have made a covenant with on this altar.
Amen.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Do you understand me clearly?
Ndio nabii, nakuelewa.
Naomba ushike hichi kitu kwenye kichwa chako.
Amen.
Hold this in your head.
Nabii akikwambia agana na madhabahu ya Mungu, ujue kuna kitu kilichoko mbele yako.
When your prophet tells you to make a covenant with the altar, know there's
Amen.
Tii tu.
something ahead of you.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hakuna kesho bila agano.
There's no future with no covenant.
Amen.
Hakuna. Mwangalie jirani yako, mwambie hakunaga kesho kama hujaagana na madhabahu.
Tell your neighbor, there's no future if you haven't made a covenant with the altar.
Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Biblia inasema kwa mkono wa nabii alitoa Israeli Misri, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi.
The scripture says, by the hand of the prophet, he delivered Israelites from Egypt, and by the hand of the prophet, he safeguarded them.
Ndio hii sasa.
This is it.
Mbona unataka kuongea? Mpe mic.
Why do you want to speak?
Asante nabii. Nilitaka tu nishuhudie kwamba mwaka uliopita kipindi kama hicho unachosema, Tulipata changamoto sana na tulikuwa tumepanga safari nyingi.
Mlipanga?
Tulipanga safari nyingi hizo ambazo unazisema za kifamilia. Lakini hakuna hata moja ambayo Mungu aliruhusu itokee.
Haya.
Na tukawa tunajiuliza maswali sana, kwa nini imekuwa hivyo, sio kawaida.
Sio kawaida kwa sababu hamkuwa na wakili mtetezi.
She says last year they had planned a journey, but they had never successful.
Sasa mnayo.
Last year you never had the advocate, but now you do.
Makofi kwa Yesu.
Niko ofisini eti.
I'm in the office.
Hebu sema Yesu nikumbuke.
Say, Jesus, remember me.
Usiniache kwenye mikono yao.
Do not leave me in their hands.
Piga Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Hauko hapa kwa bahati mbaya. Naongea kama wakili.
You're not here, misfortunately. I speak as an advocate.
Unaelewa vizuri? Hakuna hata kitu kimoja kitakachopotea.
There's nothing that will be lost.
Amen.
Mnachotakiwa ni kufanya ni kunisikiliza mimi nasema
What you ought to do
Nini?
nini.
is to just listen to what I say.
Amen nabii.
Hii safari na mipango waliopanga hakuna hata kimoja kitakachokuwa.
This journey and all
Amen.
Amen.
the plans,
Amen.
Kwa sababu mama alipangwa kupewa sumu na ataenda kufia India.
none of them will come to pass. They were planning to poison her and she was going to die in India.
Alafu jamaa safari zake zote ziishie wapi?
Hapo.
And for the gentleman, all his journeys to end there.
Tusaidie nabii.
Aliyepanga ni nani sisemi.
Who has planned, I won't speak out.
Tusaidie nabii.
Tusaidie. Tusaidie Baba.
Nitaongea nao kifamilia. Sasa nikabomoa boma za watu.
I'll talk to them as a family. Let me not destroy their family.
Lakini ni hivi, ngoja niwaambie ukweli.
It is this way. Let me talk to them.
Hakuna atakayekufa
There's no one who will die,
Amen. Amen.
na hakuna hata safari moja
and there's not a single journey
Amen.
itakayopanguka.
Amen.
Amen.
that will be undone.
Amen.
Na baraka za kimataifa itakuwa pamoja na ninyi.
International blessings will be together
Amen.
Amen.
with you.
Amen. Amen.
Huyo mwanamke huyo
That woman
atakuwa kwenye mipaka ya nchi.
will be in outside
Amen.
Na popote ambapo huwezi kupita, utapita kupitia yeye.
borders. Wherever you won't
Amen.
Amen.
cross, you will cross through her.
Amen. Amen nabii. Amen.
Kwa sababu ninaona utajiri mkubwa wa kimataifa, and then ninaona vikwazo vya kisheria kiserikalini, lakini namuona kama chombo ambaye anatumiwa na watu,
I see great riches, international riches. I see hindrances in the government. I see her as a vessel that is being used by people,
anadhaminika huyo.
Ni kweli.
that is being valued.
Ninamuona kwenye mipaka akiruhusu vitu ambavyo wewe huwezi kuviruhusu.
I see her in the boundaries, allowing things that you can't allow.
Ndio maana katika maisha ni vizuri ukatambua nafasi ya mwenzako.
That's why in life you must understand the
Kweli kabisa.
Unaweza ukawa tajiri, lakini kama hujui nafasi ya mwenzako, huo utajiri usifikie.
position of your spouse. You might be rich, but if you don't understand the position of your spouse, you will
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Peni Yesu makofi mazuri.
never get to your riches. A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Come forward, my son.
Njoo mbele.
Pe Yesu makofi ya kutosha jamani.
Applause, Lord Jesus.
Leta mafuta.
May I have anointing.
Hebu sema lolote walilopanga litarudi kwao.
Say, whatever they have planned shall go back to them.
Na kwa jicho la nabii nitawashinda.
I of the prophet, I will overcome them.
Piga kelele, sema nitawashinda.
Say, I will overcome them.
Ay, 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 ay. Thank you Lord Jesus. Nimetamka baraka
I've spoken blessings
na neema ya kulindwa.
and grace of protection. Blessings and protection are taking place.
Haya mafuta ya safiri nao mpaka mwezi wa 12.
Let this anointing travel with them till the month of December.
Katika jina takatifu la Yesu nayemtumikia.
The holy name of Jesus that I serve.
Mkashike madhabahu pale.
Go hold the altar.
Ile sehemu mlioshika siku mmeagana na Mungu.
Chapie Yesu makofi mazuri.
The area you have touched the day.